Hello, karibuni tutengeneze pilipili nzuri na tamu sana na yenye harufu nzuri sana. Mimi nitatumia nyanya, nimetumia nyanya takriban tano ambazo zimeiva vizuri. Nitakuwa pia na mafuta ya kupikia. Vikombe unaweza kuweka kuanzia vitatu mpaka vinne, mimi niliweka tu viwili. Lakini utakuwa na chumvi, chumvi utaweka wewe unataka kiasi gani, tangawizi, pilipili unazoona wewe ni nzuri kwako, mimi nilitumia hizi au zilizopo kwenye mazingira yako. Nitakuwa pia na punje za kitunguu saumu kuanzia 10 mpaka 12, na nitakuwa na kitunguu maji, hicho ni kikubwa lakini nusu, nimetumia nusu yake. Kama unataka kuweka spicy, pilipili yako itakuwa nzuri zaidi. Unaweza ukaongeza kijiko kimoja kidogo cha chai binzari nyembamba, ukaweka pia giligilani ya unga kijiko kidogo kimoja cha chai, ukaweka pia na garam masala. Pilipili yako itakuwa nzuri, yani tamu, ina harufu na nzuri sana. Mimi leo sijaweka. Katika sufuria tutaweka mafuta yetu. Ni mimi niliweka kijiko tu kimoja, lakini nimesema unaweza kuweka viwili mpaka vinne. Na sorry, huku nilisema kijiko, nilisema kikombe, lakini sio kikombe, ni kijiko. Vile vijiko vya vinavyotumika kwenye kulia chakula nyumbani. Kisha nitafata mahitaji yangu yote kwenye sufuria, yale yote ambayo nimeonyesha mwanzo, nitachanganya yote kwenye sufuria yangu, alafu pia nitaweka maji. Sasa pia kama utatumia spice pia utaziweka hapa hapa, yaani ni vyote unapika tu vyote kwa wakati mmoja. Lakini pia nitaweka maji. Kwenye maji unatakiwa kuwa makini kwa sababu pilipili inatakiwa kidogo at least iwe nzito. Kwa hiyo uweke maji kidogo, sio mengi sana, kwa sababu nyanya pia zina maji. Kwa hiyo ukizidisha mengi, pilipili yako itakuwa yani kama juice, kitu ambacho sasa si sahihi. Kwa hiyo utaweka maji tu kidogo na utaenda kupika. Nyanya zangu zimeiva na nitaziacha zipoe kwanza nisage. Usisage vitu vya moto kwenye blender yako kwa sababu inatoboka kule chini na inaanza kuvuja. Na pia unavosaga wewe unasaga huku unapumzisha kwa ajili ya usalama wa blender yako. Utasaga mpaka mchanganyiko wako wote ulainike vizuri sana. Pilipili yetu ipo tayari, unaweza ukaitunza kwenye friji ili walau utumie kwa muda mrefu kidogo kwa sababu hatuweki zile preservative. Bye.